Wakulima katika kaunti ya Busia na Siaya wameelezea hofu ya uharibifu wa mashamba yao ikiwemo kupoteza rutuba kutokana na matumizi ya mbolea ya kisasa. Wataalamu wanasema kuwa mbolea hiyo pamoja na mabadiliko ya tabia nchi inachangia uharibifu kwenye mashamba yao.
Ni katika kijiji hiki cha Lela, eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, ambapo wakulima hawa wanaonyeshwa jinsi ya kutumia mbinu hii ya upanzi wa nyasi aina ya vetiver ili kurejesha rutuba kwenye udongo wao. Migomba hii ya ndizi na magogo ya miti hutumika katika mitaro ili kuzuia kasi ya maji. Nakutana na wakulima hawa ambao wanasimulia jinsi kiwango cha mavuno ya mimea yao kinazidi kudidimia kila mwaka. Wanasema kuwa hali hii inachangiwa na ukosefu wa rutuba katika mashamba yao na sasa wamelazimika kutegemea mbolea ya kisasa ambayo huenda inawaathiri zaidi.
Hawa mama hawana hela ya kununua mbolea hii vile, lakini kwa hii kilimo sasa tunataka kuingilia hii itawasaidia sana kina mama hawa.
Maana maisha imekuwa ngumu Kenya hii yetu, na mbolea pia bei yake imepanda juu. Sasa hivi ukienda kununua mbolea ya duka ni 6,000 na mia kadhaa.
Tumegundua ya kwamba mbolea hizo ambazo tumetumia kinafika wakati ama kiwango kinaharibu udongo, sasa inakulazimu ugharamike kabisa.
Kulingana na Caleb Omolo kutoka shirika la Sustainable Village Resources, matumizi ya mbolea ya kisasa imeendelea kuathiri mashamba yao, huku akiwahimiza kurejelea kilimo cha zamani cha kutumia mbolea asili.
When you are using DAP, CN and nitrate, it is like a quick fix. It does not add much. So your vegetables, whatever you're using is very, very weak.
The methods that we are using is trying to ensure that we are not tilling the soil, we are not exposing carbon dioxide in the environment. Whatever is in the soil remains in the soil.
Kulingana na wataalamu hao, mbinu hii imelenga kunusuru wanawake hasa wajane ambao hawana uwezo wa kununua mbolea ya kisasa.
Hapo awali ikiwa ni mdogo, hatukuwa tunatumia mbolea ya kizungu, lakini tulikuwa tunapata mavuno. Ikaja hii mambo ya mbolea ya kizungu tukawa tunatumia. Ikiwa sasa hivi usipotumia hiyo mbolea ya kizungu hakuna mavuno yenye utapata.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.